Mohamed Mwanguze ambaye alikuwa mwanachama wa nyumba kumi, Hassan Mwasanite kiongozi wa dini na Juma Mwanyota mwenyekiti wa kijiji waliuawa kwa kupigwa risasi maeneo tofauti kijijini Bongwe huko Kwale. Wauaji hao ambao wanasemekana walikuwa wakitumia pikipiki walifika nyumbani kwa Mwanguze na kuvunja nyumba yake kwa kutumia nyundo na kumuua papo hapo. Baadaye wakafululiza kwa Mwasite na Mwanyota na kuwapiga risasi vichwani. Jamaa zao ambao wangali wametamaushwa na mauaji hayo walikataa kueleza matukio hayo wakiogopa uonevu. Hata hivyo, wakazi wanataka serikali ifumbue fumbo la mauaji hayo.
Je, ni kwa nini mavyamani wanauawa? Je, ni kwamba wanapeleka taarifa kwa vyombo vya usalama, alafu vyombo vya usalama ndivyo wanatoa taarifa kwa kwamba sisi tuliambiwa na watu fulani kwamba ni 1 2 3 ama ni nini? Hiyo ndio ni tatizo, kwa sababu hawa mavyamani ndio ambao wanachunga usalama hapa, na ikiwa wao ndio wanauawa, ni serikali ituambie.
Hata hivyo, mshirikishi wa Pwani Nelson Marwa ambaye alitembelea familia za marehemu alishutumu mauaji hayo akiapa kwamba wahusika watakamatwa. Marwa alilaumu kamati ya usalama ya kaunti ndogo ya Msambweni kwa kuzembea kazini.
Usalama unaanza na wewe na mimi. Hauna bunduki lakini uko na macho, uko na masikio, unaona, unasikia. Yale unayoona na kusikia, tafadhali share with the government agencies, security agencies.
Mili ya waliofariki ilipelekwa katika hospitali ya Msambweni kwa uchunguzi wa kimatibabu na baadaye kurudishwa kwa familia zao na kuzikwa kulingana na sheria za Kiislamu. Haya yanajiri majuma 2 baada ya jamaa mmoja ambaye alikuwa mshukiwa wa Al-Shabaab aliyerejea humu nchini na kurekebisha tabia kuuawa kwa kupigwa risasi nyumbani kwake eneo la Shamu. Winnie Atieno, QTV.